Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na ni matumaini yangu unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Ni muda na wakati ambao tunakutana tena katika ulimwengu na mkusanyiko wa habari hapa hapa Hatua TV. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa ambayo inakuletea habari, uchambuzi, burudani na matukio mbalimbali. Ni muda na ni wasaa ambao leo wengi walikuwa wanasubiri nini kitatokea. Diamond Platnumz ameamua kufunguka na kutoa ya moyoni kuhusiana na mwanadada Zuhura Zuchu. Imekuwa ni siku special sana kwa Zuchu, lakini pia ni siku kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Kwanza kabisa nianze kwa kuwapongeza Wasafi kwa ujumla, kuanzia WCB, Wasafi FM na Wasafi TV, yani nikimaanisha Wasafi Media kwa ujumla. Moja kati ya vitu ambavyo mmevipambania kwa kiwango kikubwa sana ni hili sakata, promo ya maana kila kona, mpaka kutenga muda maalum kabisa kwenye radio station yenu kwa ajili ya Zuchu, vipindi tofauti tofauti kwa ajili ya Zuchu. Of course mmefanya kitu kuwa huge sana. Sasa bwana, usiku wa kuamkia leo Zuchu alikuwa live kwenye Malavidavi Special, ambacho kilikuwa ni kipindi kimeandaliwa maalum kabisa na wenyewe Wasafi, lakini pia kukawa na presenters wengi wengi wengi, ambacho kilikuwa kinahusu maswali kwa Zuchu, bidada Zuhura. Yes. Wanasema penzi kikohozi bwana, huwa halifichiki. Sasa ile ficha ficha muda mrefu bwana, leo inaenda kujulikana rasmi, na kwa namna moja ama nyingine imeshafahamika rasmi. Hii ni kutokana na ukweli kwamba Diamond Platnumz ameamua kufunguka rasmi na kutoa ya moyoni kabisa. Kwanza kabisa tunaona alianza kwa kuandika kitu ambacho kiuhalisia wengi hawakukitarajia, wengi hawakutegemea kwa wakati ule ambao tuende mbele turudi nyuma, haikuwa rahisi kwa mtu kama Diamond Platnumz. Hakuna Insta story, hakuna issue yoyote, ila alichokifanya aliandika, alisemaje? Alisema February 14, 2022, Mlimani City ni mahaba ndindindi na Zuchu. Lakini pia akaweka akatinga akasemaje? Oya, sasa ifu iliyopo ni kwamba nenda ka turn on na kutizama ni katizame Wasafi TV na Wasafi FM. Wakikuuliza nani kasema, sema ni Simba. This is for Zuchu. Lakini pia moja ya vitu ambavyo amekuja kuvifanya ni wengi waliona ni kimya, maana tangu Flowers tu imetoka hakuiposti, lakini akaiposti. Sasa moja ya vitu ambavyo wengi wameshangazwa kabisa ni juu ya hiki ambacho kimejitokeza. Of course Diamond Platnumz kaamua kuweka wazi kabisa ni nini kinaendelea kati yake yeye na mwanadada Zuchu. Kwanza kabisa Zuchu amesema Diamond Platnumz ni moja kati ya watu muhimu sana katika maisha yake, ni moja kati ya wapenzi ambao basi anatamani awe nao muda wote. Yeye ni nani? Na yeye kaamua kufunguka wazi kabisa ya moyoni, Chibu Chibude Chibu Dangote, Diamond Platnumz mwenyewe juu ya ujio ama uwepo wa Zuchu. Kwanza kabisa kaonekana mapema Mlimani City kwenye kutesti mitambo, watoto wa mjini wanasema. Yes, kaonekana Diamond Platnumz akifanya 1 2 1 2 check mic na ishuka hizo hapo. Lakini mbali na hiyo, sambamba na hicho pia akaja akaweka wazi kwamba leo ni usiku ambao yeye mwenyewe amekuwa akiusubiri kwa muda mrefu sana. Je, anaenda kutuonyesha nini? Anaenda kuambia nini ulimwengu? Chibude Chibu Dangote Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba huyu ni baba wa watoto, lakini pia hajawahi kuoa. Kwa mara ya kwanza bahati hiyo inaenda kumdondokea mtoto wa Bi Khadija. Yes, Omar Kopa. Zuchu iko wazi kabisa. Tuende mbele turudi nyuma, maana tuliona kabisa pink and black zilizopostiwa Za kumwish ama za kumposti mwanadada Zuchu, wengi tulishaziona hizi, lakini pia ni wazi kabisa moja kati ya vitu ambavyo vilidhihirishwa wazi kwamba bosi hapa bwana tayari amefika. Yes, ni moja ya posti za Zuchu ambazo hazihitaji maneno mengi, zinaeleza dhahiri kabisa kwa mwanadada Zuhura kwamba kuna jambo linaloendelea. Hakuna kupepesa macho, tayari mtu special ambaye anaenda kuonekana leo kwa Zuchu ni bwana Diamond Platnumz. Kwanza kabisa vile vijidole vilionekana, watu wakaoanisha mambo, wakasema tayari tumeshaona vidole, huyu ni nani? Basi ni Simba kabisa mwenyewe Diamond Platnumz. Of course ni moja kati ya siku ambazo zimekuwa special sana kwa Zuchu na ni siku kubwa. Kwanza mbali tuna utambulisho wa huyo mpenzi wake, lakini pia imekuwa ni siku kubwa sana katika kiwanda cha burudani. Ni tamasha la kipekee, haijawahi kufanyika Tanzania ishu kama hii. So tuende mbele turudi nyuma, anastahili pongezi mwanadada huyu. Sasa chungulia Insta story ya Zuchu, damn, utashangaa. Mlimani City tarehe 14 imeonekana kabisa Mama Dangote ameshatimba eneo husika, jukwaa linaandaliwa, bonge moja la mjukwaa. Picha imeonekana kabisa ya Mama Dangote akiwa na mwanae Esma. Zuchu kashare Insta story. Kilichofuata ni yeye mwenyewe Zuchu na ngoma yake Mwambieni ambayo tayari saizi ina viewers zaidi ya milioni 3. Ni usiku ambao una wageni wengi sana mashuhuri. Kwa mfano kuna Dr. Hassan Abbas, kuna Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye, kuna mkuu wa wilaya Godwin Gondwe, kuna mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jokate Mwegelo, kuna Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu, lakini pia kumekuwa na watu wengi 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 mno ambao wanahudhuria. Sasa tuende mimi na wewe tunahakikisha hakuna jambo lolote litakalokupita katika hii show, na hakikisha moja ya vitu ambavyo sito kuangusha ni kukuletea kila tukio litakalojili. Ukipita katika peji za Wasafi, na wao hawajakaa nyuma, kama nilivyokuambia, wao ndio waliolishikilia ili swala kwa kiwango kikubwa kabisa. Wao ndio waliobeba ili sakata zima. La kwanza vipindi vyote vimefanyika live kutoka Mlimani City. So hii ni kwa namna gani wameamua kuplomo ama kuikuza zaidi hii show kwao imekuwa kubwa sana. Kuanzia wao wameifanya kuanzia kwenye Good Morning ya mwanzo kabisa, Wasafi TV wameifanyia huko, kwamba ni kwa namna gani wanamuunga mkono mwanadada Zuhura. Wasafi FM na wao pia hawajabaki nyuma, tayari nao wanako live kule Mlimani City. So moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea sasa ni shangwe kwa familia nzima ya Wasafi. Diamond Platnumz katoa ya moyoni, Zuchu katoa ya moyoni. Wapi tunakutana? Mlimani City. Leo ndo itajulikana mbivu na mbichi kama ni kiki au ni kweli, japo tayari watu wana asilimia zaidi ya 50 kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya mtu na bosi wake. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo nami nitapita moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV with you everywhere.